Assalamu alaikum. Baada ya salamu, ninamwambia huyu kijana anaitwa sijui anajiita Mangalo, sijui Mangalo, sijui Mangala, sijui atajijua mwenyewe. Namwambia kumamamayo Mangalo, kumamamayo, kama unaijua kuma mamako inavyomaliza kutombwa ikamunyamunya, basi mi ninakwambia kumamamayo, usinizowewe kijana, usinizoee mambo ya kuja kwenye live yangu ukaanza kunitukana na kunitolea maneno yasiokuwa na msingi. Unikome kama ulivyokoma kutoka kwenye kuma ya mama yako, mwana kuma mamayo wewe, umenielewa? Maana mtu kila akijaribu kunyamaza mnantukana, mnasema vibaya. Nimenyamaza kimya, sitaki maneno, sitaki stress. Mbona huku ninapokaa watu hawanitukane, hawanizungumzi vibaya, nyinyi mnazungumza na kula chenu na lala kwenu. Ushike adabu yako. Kama unataka kumtoa kasoro, kamtoe kasoro mama yako alopanua miguu yake akatombwa akatombeka akamwagiwa shahawa za kuma mpaka akakupata wewe, na wewe ukaenda kumpanua kuma mama yako mpaka akakuleta duniani. Kuma mamako wewe, msenge, usinizoee. Umenifahamu? Mimi kuma yangu haijatoka mtoto hata mmoja. Ushike adabu yako Mangalo, umenifahamu? Wewe kama unipendi ni bloki kuma la mama yako, unipendi ni bloki tena, uachane na maisha yangu, naishi ninavyotaka mimi, siishi mnavyotaka nyinyi. Sijui umenielewa kipengele hicho? Niishi mnavyotaka nyinyi, mnanisaidia pumzi, mnanilipia kodi, mnanipa sukari, mnanipa mchele. Hebu niambieni kile ambacho mnanisaidia katika maisha yangu, halafu ndo nikusikilizeni niishi hivyo mnavyotaka nyinyi. Kuma mamako, umenifahamu? Kamtoe kasoro mama yako yuwazi kwa kutombwa tombwa na kwa kuzaa. Mekuma yangu haijatoka hata mtoto mmoja. Ushike adabu yako kuniandama. Upo tena, unikome, naishi maisha yangu, sitaki kufuatiliwa na mtu. Unikome kama ulivyokoma kutoka katika kuma ya mama yako. Wewe mtoto mdogo, unataka kufira au unataka nikupe mkundu unifire kuma mamako wewe? Usinizoee, umenielewa? Maanake kila mtu akinyamaza, huyu utamsikia akakuchokoza kihivi, huyu akakuchokoza vile. Na nyamaza tu nawaangalia, lakini nachoka kunyamaza, nachoka kunyamaza. Na mkinyamaziwa ndo mnaona sifa. Mtu haja kufanya chochote, hakujui, humjui, hakujui, naishi maisha yangu. Wewe unafirwa, wewe shehe, kunaona mimi kufirwa? Hebu lete ushahidi wa kwa Mauzinde nafirwa kwa mamako. Kaanza kufirwa mama yako, itakuwa ajabu kwangu mie. Umboo tamu, ndo maana kila mtu anaililia, hata mama yako kaililia, katombwa tombwa mpaka kakupata wewe. Umenifahamu? Ushike adabu yako, nakwambia kabisa. Kama kumtoa kasoro, kamtoe mama yako alioanza kutombwa akamwagiwa shahawa mpaka akawa anavuja. Mimi sivuji wala sipati bleed, bibi upo. Mimi kazi kazi, kuanzia tarehe 1 mpaka 30, sijui 31, niko tayari kwa vyovyote, yani vita vita. Sijui umenielewa? Sivuji mimi, si bleed bibi upo, sina mapumziko, kazi yangu. Ushike adabu yako kuniandama. Upo tena, unikome, ukome kike, utafute chungu uinike, na ukome kiume utafute kama usukume. Wewe mwenyewe choko tu kama machoko mengine. Maana kama mtu sio choko, unakuja kwenye paji yangu hiyo paji ya Anisi, si ndio mnatukana Anisi, sijui choko. Mnakuja kufanya nini? Unipendi si unibloki? Unakuja unanidhihaki kwa maneno sijui hivi mara hivi mara vile. Nimekufanya nini? Nikimtukana mtu mawa anatukana, nikimsema mtu mawa na mdomo. Mbona mimi nikisema hamsemi? Mtu anikome kuniandama. Upo? Niko kwangu naishi maisha yangu. Mbona hukusigombani na mtu? Mimi hicho ndo ninachoshangaza. Na mwaka wa 3 huko Dar es Salaam ninapokaa sijawahi kukwazana hata na susumizi, hata na yule susumizi. Mwaka wa tatu sija kushtakiwa hata pale kwa mjumbe. Kila siku mnaniandama, mnanitia midomoni. Sitaki tena, mkome, mkome, ukome kama ulivyokoma kutoka kwenye kuma ya mama yako wakati anakuzaa huko anakunya kuma mamako we. Mkundu wa mama yako wazi na kuma la mama yako liwazi kwa kuchokolewa. Mbona umsemi mamako? Kama unatafuta neno la kusema, unatafuta kasoro ya kunikosoa mimi, mkosoe mama yako. Umenifahamu? Ulomchanua kuma ukamchana kwa kukuleta wewe duniani mpaka akapata stichi kumala mama yako. Unikome, umenielewa? Unikome kama unajua kukoma. Sitaki maneno. Umenielewa? Sitaki maneno, nimechoka. Kwani lazima uniandame? Kwani lazima unizungumze? Shika adabu yako na meseji zako hizo hapo nyingine nimezipiga screenshot. Unikome kama unajua kukoma, maana kuma mamayo nyoko we.